Uzi mzuri bwana huu.
Yep.
Hongera sana, mna uzi ambao unavutia na naona kuna maendeleo yanapatikana sasa.
Kuna maendeleo makubwa. Zamani jezi ilikuwa zinatengenezwa kwa lengo la kuvaa wachezaji tu. Hazikuwa zinatengenezwa kwa lengo la kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo zilikuwa zinatengenezwa kwa standard hiyo ili mradi tu wavae wachezaji basi. Mwamko wa watu kuvaa jezi miaka 5 ama 6 nyuma kwa Tanzania ulikuwa chini sana. Lakini baada ya mapinduzi haya ambayo yamefanyika hivi sasa, watu wengi kuhitaji kuvaa jezi na hata watengeneza jezi vile vile akili yao imehama sasa na imekuwa kwenye mawazo ya kibiashara. Na unapofanya jambo kwa ajili ya biashara, maana yake lazima ufanye jambo zuri. Kwa hiyo jezi zetu hivi sasa katika timu za Tanzania kusema kweli zimeimprove pakubwa, kuanzia kwenye material, kwenye designing hadi muonekano ni bora kwa asilimia kubwa.
Kwenye biashara hapo tumeanza sehemu nzuri nafikiri pia. Simba mnafaidika nini haswa na hizi jezi ambazo mnauza wakati huu ambazo mashabiki wengi imekuwa wanatamani kuvaa na zimekuwa zina ukubwa zaidi tofauti na miaka kadhaa iliyopita kama ambavyo umeeleza?
Sisi tunauza tenda kwa mtu kwa maana ya mzabuni. Kwa sisi tunapata chetu mapema tu kabla hata bidhaa haijaingia sokoni. Kwanza tunathaminisha brand yetu, tunaangalia mzabuni atapata nini akizalisha jezi na akiuza, na baada hapo sisi tunafanya hesabu zetu, anatupa fedha yetu, inaweza kawa ni kwa mwaka ama kwa miaka miwili ama kila mwaka. Tunachukua chetu kabisa. Yeye mzabuni sasa kazi inabaki kuwa kwake kutengeneza jezi nzuri, kuzileta sokoni, kuzifanyia promotion pamoja na kuziuza. Na tumefanya hivyo ili kuiepushia klabu kuingia kwenye biashara ya moja kwa moja. Sababu jezi ni biashara ya msimu mzima.
Yeah.
Sasa badala ya sisi viongozi wa Simba kupambana kuuza jezi msimu mzima, ni vyema hiyo biashara akaendesha mtu mwingine, lakini sisi ameshatulipa hela yetu, sisi tunaendelea na masuala mengine ya ujenzi wa timu na yeye anaendelea na biashara ya kuuza jezi.
Kwa faida ya anayetazama kwa sasa, mmeingiza kiasi gani? Yaani kutoka kwa huyo mzabuni Simba inaingiza kiasi gani cha fedha?
Mkataba ulikuwa ni bilioni 1.5 kwa mwaka, ambao kwa miaka miwili ilikuwa ni bilioni 1.3. Msimu uliopita kabla ya hii miwili ya Sunderland ilikuwa ni Vunja Bei ambayo ilikuwa tunaingiza bilioni 1 kwa mwaka. Baadaye baada ya kumaliza mkataba wake Vunja Bei kuja Sunderland, kiwango kikaongezeka kwa sababu thamani ya Simba imeongezeka maradufu. Kwa hiyo tunapokea kwa mwaka 1.5 billion.
Hiki kimeandikwa Sanda hapa, ni Sunderland. Ilikuwaje kikawekwa? Kwa sababu nimeona kwenye mitandao kimekuwa kama topic fulani hivi. Yaani mliazimia nini mpaka mkaandika hapo Sanda?
Ni jina la mzabuni. Hili ni jina lake kabisa. Hiyo anaitwa Sanda Omari. Yes, Sanda Omari. Kwa hiyo alichokiweka hapa ni jina lake halisi. Na wewe huwezi kumkataza kwa justification ya kwamba jina baya. Jina baya, sawa, lakini ndio jina langu mimi na mimi ndo ambaye natoa fedha.
Yeah.
Kwa hili ni jina lake. Kama ambavyo unaona brand nyingine zozote, kwa mfano ukiona Adidas, kuna anayejua maana yake, lakini mwenye brand mwenyewe ndo anajua maana yake.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni jina la mzabuni wetu, na sisi Simba tumeridhia na wala hatuna mashaka hata kidogo jezi zetu kuandikwa hapa Sanda, kwa sababu ndio mwenye haki ya kuandika hapo jina lake.
Nafikiri watu ambao walikuwa wanaona kama Sanda Sanda nini, Ahmed ameweza kuweka vizuri. Ahmed, tuzungumze mambo ambayo yanaonekana ni makubwa na mazito zaidi kwenye klabu ya Simba. Simba msimu huu mnashiriki kombe la shirikisho. Kwa hadhi ambayo Simba ilikuwa imejiweka, dhahiri shahiri ni kwamba Simba ameshuka kiasi chake. Si sana, si padogo. Inawezekana nyinyi kwenye tathmini yenu mnafahamu kama uongozi. Tukianzia kwenye hili, mnajiweka wapi kuelekea kwenye huu msimu wa kombe la shirikisho, na mkiangalia hadhi ambayo mlikuwa nayo na sasa mkishiriki shirikisho?
Ya, malengo yetu ni kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa ukubwa wetu tunajiona kwamba tunastahili kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa misimu hii miwili mitatu hatujakuwa na matokeo mazuri, na hivyo kupelekea kuangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hapa Tanzania hakuna timu yoyote ambayo inapaswa kubeza kombe la shirikisho, ikiwemo Simba wenyewe, kwa sababu hakuna timu ambayo imewahi kutoa kombe hilo. Maana yake hakuna vile vile timu ya Tanzania ambayo inalimudu hata hilo kombe la shirikisho. Kwa mfano timu kama Al Ahly inaweza ikakataa ama ikaona ile aibu ya mwisho kushiriki kombe la shirikisho, kwa sababu ameshachukua kombe la shirikisho, amechukua ligi ya mabingwa Afrika.
Bingwa, yeah.
Kwa hiyo level yake tayari yeye iko kule. Lakini kwa timu za Tanzania of course kushiriki kombe la shirikisho sio malengo, lakini ukiangukia huko hauna sababu ya kujisikia vibaya, kwa sababu hilo kombe hujawahi kulichukua. Maana yake ni kwamba kama kweli unaliona ni kombe dogo, basi unapaswa kwenda kulichukua ili kudhihirisha kwamba kombe hili ni dogo. Tumeangukia kombe la shirikisho, na kwa kuwa sisi tunajithaminisha ni watu wa ligi mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba tunatakiwa kufanya kilicho bora zaidi ndani ya kombe la shirikisho. Kama kwenye ligi ya mabingwa Afrika tunaishia robo finali, maana yake kwenye kombe la shirikisho ambapo kuna second team, yani timu namba 1 Afrika zinashiriki ligi ya mabingwa Afrika, timu namba 2 Afrika zinashiriki kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Maana yake tunakwenda kucheza na timu zenye quality hiyo ya namba 2. Tunapaswa kwenda kuonesha hilo kwamba sisi huku tumekuja bahati mbaya, sisi ni watu wa ligi mabingwa. Kwa hiyo kama tunaishia robo finali kwa miaka yote kwenye ligi mabingwa, maanake huku tunapaswa kucheza nusu finali, finali ama kuchukua kombe lenyewe. Lakini tunapaswa kuchukua kombe kabisa ama kucheza finali, kwa sababu tunastahili kwa ubora tuliokuwa nao. Lakini mimi binafsi nimefurahi tumeangukia kombe la shirikisho kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo. Timu tuliyokuwa nayo ni timu ngeni, alafu ni ya vijana wadogo wengi. Kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika unaweza ukafanya vizuri, lakini sio jambo la kujiaminisha moja kwa moja. Unaweza ukaenda ukafanya vibaya zaidi, kwa sababu wachezaji waliokuwa nao wengi hawana uzoefu na michuano hiyo. Ukiangalia aina wachezaji tuliokuwa nao, kuna wengine hawajawahi kucheza level kubwa ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo usitegemee hao watakuja kukupa matokeo makubwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho ni level halisi kabisa ya kwa timu tuliokuwa nayo na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Maana yake ni kwamba wataitumia ama tutaitumia kombe la shirikisho kama njia ya kutengeneza uzoefu kwa wachezaji wetu kuelekea ligi ya mabingwa msimu ujao.
Ahmed, kwa hiyo mnakiri kabisa nyinyi kama uongozi mnaiona timu bado haijakuwa katika standard kubwa ya kupambana.
Simba ni timu kubwa, lakini kikosi tulichokuwa nacho safari hii ni kikosi kipya ambacho wachezaji wengi wanakosa uzoefu.
Yep.
Kwa mfano twende kwa jina moja moja. Kwa mfano tuna mlinda mlango Musa Kamara, yule no doubt amecheza mpaka robo finali mpaka group stage ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo yule hana mashaka tayari ana uzoefu. Lakini njoo kwa Valentino Nouma, mlinzi wa kushoto. Ametoka Kongo, timu yake ilikuwa haishiriki michuano ya CAF, maana yake anakuja kushiriki huku kwa mara ya kwanza. Twende katikati kwa Okejepha, amecheza kombe la shirikisho. Debora Fernandes Mavambo hakuwahi kushiriki michuano ya CAF.
Yep.
Nenda kwa Mukwala vivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hawa wachezaji wote ni wachezaji wasiokuwa na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Ndio maana nasema Simba ni timu kubwa, lakini kikosi chetu ni kikosi kipya ambacho kinahitaji muda sasa kwenda kufikia ukubwa wa timu tuliokuwa nao. Na kwa michuano ya kombe la shirikisho, maana yake tumepata platform sahihi kwa ajili ya kuipa uzoefu na kuikuza timu yetu.
Ahmed, wewe utakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi. Huyu goalkeeper Kamara ndio ambaye mlimpiga nyinyi 7 au ni tofauti?
Kamara hapa inabidi niangalie. Unajua wale walikuwa wawili. Alikuwa kuna Musa Kamara Na Mohamed Kamara. Sina hakika siku ile alidaka nani tukamnywa 7.
Kwa hiyo Kamara mmoja kati ya hawa, mmoja ambaye wote wawili wako Tanzania kwa sasa.
Kuna mmoja. Yes, mmoja yuko Singida, mwingine ndio yuko Simba Sports Club.
Singida yuko Simba. Kwa hiyo kuna mmoja alinyoa 7.
Kuna mmoja alikula 7. Sijajua ni yupi kati ya hawa wawili. Sijafanya hiyo homework kusema kweli.